Kwanza nianze kwa kuwapa pole Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wananchi wote wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wananchi wote wa wilaya ya Hanang' kwa maafa haya makubwa ambayo taarifa zake tutazipata baadaye, kwa kuwa kikao hiki ni cha watumishi, namna ambavyo tumejipanga, lakini tulazimika kutoa taarifa mbele ya wananchi mpaka muda huo, kwa sababu kazi inaendelea na mimi nitaenda kuona pale juu. Ndugu watumishi wa serikali na wenyeji wetu wana Hanang', wana Manyara, nirudie tena kuwapa pole, lakini wapongeze kwa kazi za awali mlizozifanya za kuwahudumia Watanzania wenzetu waliofikwa na maafa haya ambao ni wahanga wa maporomoko haya ya maji ya udongo na kwenye mlima wetu jirani. Tulipata taarifa mapema jana saa 4:30 baada ya kuwa kamati za maafa za wilaya na mkoa kushughulika kwa kiwango chao na kuona kwamba hali hii inahitaji sasa kamati ya maafa ya kitaifa. Ndipo mkuu wa mkoa alitupigia tukiwa kwenye ratiba mkoani Pwani, wilayani Rufiji, na tukaanza kuchukua hatua ya kuzungumza na taasisi yetu ya maafa na sekta zote za serikali kufanya kazi ya kuja kuungana na kamati ya maafa mkoa kuhakikisha kuwa tunaokoa pale inapowezekana. Na muda huo huo tulimjulisha Mheshimiwa Rais kinachoendelea na akaagiza serikali ingie kazini kutoa huduma na kwamba wahanga wote wahudumiwe, majeruhi waliotangulia mbele za haki, huduma zilizotoweka na kila aina ya huduma inayotakiwa kwa sasa, pamoja na kuwafanya wana Hanang', wana Manyara kuwa watulivu wakati serikali tunajipanga. Kwa hiyo tuliwasiliana na mawaziri kadhaa wa kisekta kuandaa utaratibu wa kuja, na kwa haraka sana mpaka saa 7 mchana tulianza kupatikana hapa na kuanza kuhudumia. Kazi ya kwanza ilikuwa kwanza kuona nini hiki, na tulipata mrejesho, lakini kulikuwa na kukwama kwa magari, na kwa hiyo waziri wa ujenzi kwa sababu alikuwepo pamoja na kitengo cha TANROADS walifanya kazi yao kwa haraka na kuwezesha mawasiliano kati ya mikoa hii miwili kuendelea, kati ya mkoa wa Manyara kwa mji wetu wa Babati pamoja na mkoa wa Singida. Baada ya hapo sasa tukawa tunaendelea na kazi nyingine ambazo ilikuwa ni uokoaji kwa kushirikiana na wananchi ambao walianza mara tu tukio lilipotokea. Hakika lazima tuwashukuru wananchi wa Hanang' wa mji wa Katesh ambao walikumbwa na tatizo hili. Wale wachache ambao hawakupitiwa na matope haya, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuokoa wananchi. Lakini pia wale ambao waliokumbwa na tatizo wakapoteza maisha, kuopolewa na kuwekwa mahali pembeni. Tuliona pia miundombinu, nyumba, mali za watu, magari, mitambo ikisombwa. Hii ni tukio la aina yake. Tunalifananisha na lile tukio la mwaka 1190 lililotokea eneo la Ndanda mkoani wilayani Masasi mkoani Mtwara, ambako mlima kama huu nao ulipata kuerupt, kuibuka na kutoa uji, tope zito lililokuja linaporomoka likawa linashambulia karibu eneo la kanisa na hospitali na makazi ya wananchi, na mengine akapita upande wa pili kwenda mpaka eneo la Chipite na kuharibu kabisa miundombinu ya barabara, na kukatokea maafa makubwa ya vifo, majeruhi, uharibifu wa mali. Kwa tunaliona tena mwaka huu 2023 kupitia milima yetu. Kwa haya ni matukio ya dharura na ndio tunaita maafa, lakini kulingana na ukubwa wa maafa haya ni lazima sasa serikali lazima tuingie fully kuweza kuhakikisha tunaokoa maisha ya wenzetu waliokumbwa na tatizo hili. Sisi kama serikali tunao wajibu, na kwa bahati nzuri mmeanza, na niwapongeze kwa spidi ambayo imeichukua kufikia hatua hii, na kazi bado inaendelea. Wizara yetu Mheshimiwa Jenista imeshirikiana vizuri kwa mawasiliano na kuanza uratibu pamoja na kitengo chetu cha maafa kwa kushirikiana na kamati ya maafa ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama, pia kamati ya maafa ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, na kushirikisha wananchi. Kazi hii imeanza na itaendelea. Lakini pia tunajua tunapotokea tatizo kama hili kunakuwa na tatizo la kiafya. Nashukuru sana Wizara ya Afya chini ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini pia na naibu waziri wake ambaye yuko hapa site anaendelea kukamilisha taarifa zake. Tutapata taarifa eneo la wananchi ili wananchi waweze kujua na Watanzania wapate kujua. Lakini pia Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa sababu tuliona mali, vifaa mbalimbali na wako ambao hawajaguswa, ilikuwa lazima tulinde eneo hili kikamilifu. Na Mheshimiwa Masauni toa maelekezo kwa IGP na IGP katoa maelekezo kulinda mali zote zinazopeperushwa ili hapo baadaye hali ikitulia, kila mmoja akiweza kutambua mali zake aweze kuipata kama itabaki salama. Zoezi limefanyika vizuri na kushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kazi hiyo ya uratibu, na tutaendelea kulinda eneo hili liwe salama. Wengine huwa wanatumia nafasi kama hizi kujinufaisha badala ya kuangalia kwanza uhai na usalama wa mali za wenzetu. Lakini shukuru tena ujenzi kama nilivyoeleza awali, Mheshimiwa Bashungwa na timu yako ya TANROADS kwa pamoja na TARURA kutoka TAMISEMI kuhakikisha kwamba barabara kuu ambayo ilikuwa imesimama kabisa kurudishwa na kuendelea na majukumu yake, lakini pia upitikaji wa barabara ambazo zimeguswa guswa na matope haya na hasa kwenye kijiji chetu cha Gedabi. Nashukuru pia Wizara ya Madini. Wizara ya Madini tumelazimika kuileta kwa haraka na Mheshimiwa Mavunde na Katibu Mkuu na timu nimeiona. Nataka tuone ni nini hiki, aina gani ya udongo huo, mwamba, kama ambavyo ilifanyika mkoani Mtwara mwaka 1990 na tukagundua kulikuwa na mwamba ulilegea kwa kule, lakini hapa baada ya taarifa, baada ya uchunguzi wao tutapata taarifa ni nini hasa kimesababisha hiki. Lakini pia nashukuru sana TAMISEMI ambayo ndio halmashauri husika na ofisi ya mkoa kwa namna ilivyojikita na idara zake zote kwa awali kama nilivyosema TARURA, lakini pia halmashauri imeendelea kutoa mapato ya ndani kuhudumia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, nakushukuru kuridhia kutoa fedha za awali kwa ajili ya huduma za awali, maji, vyakula kwa wale wahanga waliokuwa wamejipata majeruhi jana, kuanza kuwahudumia na kutoa maeneo matatu ya shule kwa ajili ya kuwahifadhi wale. Tunashukuru sana TAMISEMI, tumeona pia RUWASA huduma za maji, na kazi itaendelea pale papopita tumeharibika miundombinu, kazi iendelee RUWASA. Kwa hiyo tunashukuru sana TAMISEMI na Wizara ya Nishati ambayo pia naambiwa umeme ulikatika kwa sababu nguzo nyingi zimeanguka. Kwa hiyo naamini jitihada zitaendelea kurudisha mtandao wa umeme ili umeme na mwanga upatikane kwa ajili ya usalama na ulinzi, matumizi ya shughuli za kila siku. Nishukuru sana Wizara ya Ulinzi, Jeshi la Wananchi, tulipopata taarifa kwa mara ya kwanza, pamoja na kujulisha kamati ya maafa, wataalamu wetu wa maafa, lakini tulilazimika kuzungumza na Wizara ya Ulinzi na ikatoa askari kwanza kutoka Monduli na wale wataalamu wa uchunguzi kuja kuungana na Wizara ya Madini, lakini pia maafa kwenye sekta yao na uokozi, waliletwa haraka pamoja na helikopta mbili ambazo pia zilimudu kumkimbiza Mheshimiwa Waziri wa Nchi kuja hapa na kushirikiana kwa ukaribu. Na nashukuru sana Wizara ya Ulinzi, hasa Jeshi la Wananchi Tanzania kwa uratibu huu.
Sasa ndugu watendaji wa serikali, nimekuja kuwaambia kwamba tuko hapa tufanye kazi kama ambavyo mmeanza kazi, tuendelee. Tunahitaji kuwaokoa zaidi, sio mafuriko kwamba ni maji unaweza ukaingia divers. Hapa ni tofauti, hapa ni maporomoko ya udongo uliokuwa ujiuji. Kwa hiyo kutahitaji skills tofauti, na kwa hiyo tutakaa hapa kwa muda mpaka tuhakikishe eneo hili limetengamaa na utulivu umerudi katika hali yake ya kawaida. Mheshimiwa Rais anataka kuona huduma za kila sekta zikitolewa, na tutawaambia Mheshimiwa Rais anataka pia tuhudumie jeneza kwa wote ambao wametangulia mbele za haki, na ikiwezekana leo tuanze kuruhusu miili iweze kuchukuliwa ili familia zikaendelee na taratibu za kimila. Kwa tutapata muda, tutatoa maelekezo hayo na kazi ya uratibu wa Mheshimiwa Waziri wa Afya ziendelee pote palipokuwa na miili, majeneza hayo yaende, na taarifa ya waziri wa nchi kupitia katibu mkuu, majeneza tumeagiza Babati na Singida kwa kiwango kikubwa, kwa sababu bado tumegundua wale wahanga waliopata majeruhi baada ya kujiangalia kwenye familia wanagundua kwamba mjomba, mtoto. Kwa hiyo tunaamini bado idadi tulionayo hiyo bado, na tukipata taarifa tutajua kuitangaza taarifa ya muda huo ambayo tunayo kwenye nani zetu. Lakini pia matibabu yaendelee kwenye hospitali zote. Nashukuru Wizara ya Afya imeshaleta madaktari bingwa wa mifupa na matumbo, homa za tatizo la tumbo kwa ajili ya kunywa maji hasa unapokuwa huko chini kwenye matope. Kwa hiyo hii inaendelea na iendelee. Vile vile huduma za chakula kwenye maeneo yale ambayo tumewakimbiza waathirika waliopoteza nyumba, ambao sasa hivi hawana msimamo wa mahali pa kuishi, na maeneo hayo huduma hiyo itolewe bure, na tuhakikishe pia maji na huduma nyingine zinapelekwa. Vyoo vya muda viandaliwe kwa haraka sana, kama idadi ni kubwa kuliko idadi ya wanafunzi wanaotumia vyoo kwenye maeneo ya shule, na popote panapotakiwa huduma yoyote tufanye hivyo. Sasa tukiwa hapa, kwa sababu tuko wengi, tumeamua kucentralize usemaji. Msemaji atakuwa mkuu wa mkoa, kwa sababu sisi tumekuja kumsaidia kazi yeye na kamati yake ya ulinzi na usalama na kamati ya maafa. Tunajua tuna mkurugenzi wa maafa kutoka ofisi ya waziri mkuu, lakini chochote tutakuwa tunamconsult yeye, atakuwa anatueleza kadiri kinavyoratibiwa na wizara zote kadiri mnavyofanikiwa, tumpe taarifa yeye, yeye atakuwa na press muda baada ya muda, ili kuweka utaratibu ambao hautakuwa na wasemaji wengi, na kama yeye hata kuwepo, basi waziri wa nchi ambaye yuko hapa wakati wote anaweza akafanya kazi hiyo ya kueleza hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na watu wawili ambao watakuwa na coordinate kupeana taarifa na kueleza umma hili tukio kubwa, na Watanzania watakusikia nini kinaendelea. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa tuko kwenye zoezi la uokozi linaendelea na uratibu wa huduma nyingine, sasa hivi tutawanyike, twende, ninaenda kuona hali ilivyo, alafu tutakutana palipoandaliwa kama ni mbele ya wananchi, taarifa itasomwa na tuambie nini mpango wa serikali kwenye hili. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, twende tukaendelea na kazi.